J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu ndani ya J&R Mtita TV. Tuko hapa kupeana taarifa za kimichezo. Langu jina ni Imelda Po Binti Po, niko na Ramadhani MBWADUKE. Tutaenda kugusia kuhusiana na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao wekundu wa Msimbazi wamewalika Al Masry kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Yamesalia masaa machache kwenda kushuhudia mtanange ambao takribani wiki nzima wekundu wa Msimbazi wanaimba hii tunavuka. Wako tayari, wamealikwa watu mbalimbali, hamasa nje ya uwanja kupitia Ahmed Ally na kispika chake tayari amewakusanyisha watu pamoja. Yamebakia tu tuone kile ambacho Mwalimu Fadlu ataenda kutuonesha mara baada ya mchezo wa kwanza kumalizika pale Al Masry na wekundu wa Msimbazi kupoteza kwa magoli 2-0. Naenda kuungana na Ramadhani MBWADUKE. Mimi ni Binti Po Imelda Po, lakini salia nasi, endelea kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa ambazo zinatokea kwetu. Ramadhani MBWADUKE, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mzima wewe?
Mambo ni mazuri.
Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bana.
Yaani siku wiki imeimbwa mpaka sauti zinajirudia kichwani kwamba hii tunavuka, hii tunavuka, hii tunavuka. Tuambie mambo ya nje ya uwanja yamekuwa mengi sana.
Yeah.
Wamekusanyishwa watu wenye majina katika jamii yetu, nikimaanisha hapa nyumbani Tanzania. Wamekusanyishwa viongozi wa serikali, viongozi wa kidini, wazee wa hizi timu, wamekusanyishwa kila mmoja kwa pamoja. Hii inamaanisha nini kuelekea katika mchezo wa leo?
Kwanza kuna jambo moja muhimu ni kwamba kama Simba, kama Watanzania lazima kuwa kitu kimoja ili kuelekea ushindi. Kazi kubwa itafanywa na wachezaji 11 watakaokuwa uwanjani. Kazi kubwa itakuwa kwa benchi la ufundi, lakini nyuma lazima kuwe na backup na uungwaji mkono wa kusimama kama nchi, kama klabu ya wanasimba wawe kitu kimoja. Ni kwa sababu gani? Ni mechi muhimu sana kwa mustakabali wa soka la nchini. Simba wakipata ushindi leo hii wa tofauti ya mabao 3 kwenda juu, maana yake watasonga mbele kwa hatua nusu finali. Maana yake wataongeza pointi zao katika ranks za CAF, watapanda kutoka nafasi waliopo wataingia top 5. Maana yake wataifanya taifa livune pointi nyingine 5 kutoka pointi 72.5 tulizonazo sasa, tutakuwa na pointi 77.5, tukiendelea kuwa na uhakika wa kuwa taifa lenye ligi kuu bora namba 6 barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya CAF. Maana yake ni nini? Ukiwa katika miongoni mwa ligi kuu bora 12 kwa taratibu za CAF, nyinyi mnapata tiketi ya kupeleka timu 4 katika michuano ya klabu ya CAF. 2 ligi ya mabingwa, 2 kombe la shirikisho. Ili kufanikisha hilo, lazima mjihakikishie mnavuna pointi nyingi, muwemo ndani ya klabu, I mean nchi ligi bora 12 barani Afrika. Sasa hivi ni ligi ya 6. Tukiongeza pointi tunajiimarisha zaidi kuendelea kunogewa kubaki katika nafasi hiyo ama kupanda zaidi. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo umoja, umetaja baadhi ya wahusika hapo. Mpaka wazee wafupi, wazee warefu, mpaka viongozi wa kidini, wa kiroho, wa Kiislamu, wa Kikristo, lakini na Simba wazee, Simba vijana, mashabiki wote kitu kimoja. Hilo ni la msingi sana kuelekea katika mechi dhidi ya Al Masry. Lakini kubwa kuliko yote, hao wote wana support tu. Wanaotegemea ni wachezaji 11 uwanjani.
Tuseme nje ya uwanja tayari alama 3 wanazo.
Yes. Bado kwa hao wa nje uwanja.
Kwa nje ya uwanja kwa matokeo.
Bado hapo walipofanya excellent, lakini bado wana dakika 90 za kufanya. Wana kawaida wakiwa uwanjani, mambo yakiwa mazuri, ikitokea pale Elie Mpanzu Kibisawala kamwacha mtu, watu wanashangilia. Ikitokea wanashambuliwa wao, wanatulia kama maji mtungini. Hapana, shabiki kama mchezaji wa 12 ni wajibu wao kushangilia mwanzo mwisho. Al Masry wakifanya vizuri, wao wanazomea. Simba wakifanya vizuri, wanashangilia. Ndio shabiki anavyofanya. Waliona mashabiki wa Al Masry walivyofanya wakati Simba inacheza kwenye uwanja Suez Canal Authority Stadium. Ndio jukumu la mashabiki, sio kushangilia mazuri tu. Dakika 90 jukumu la shabiki pale timu inaposhambuliwa, pale timu inapokuwa katika hali ngumu, ni wao kuwainua kisaikolojia kwa kuhakikisha Al Masry kila zuri wanalofanya wao wanazomea. Simba kila zuri wanalofanya wanashangilia. Ndo sehemu mojawapo. Lakini pia isije ikatokea, mpira wa miguu inatokea, unaweza kushangaa dakika ya pili tu mtu kajichanganya, Simba imefungwa goli. Isiwe sasa ndo sababu kuanzia dakika ya pili wanakuwa doro, itakuwa wao wameangusha timu. Ili wamfanye Shabalala acheze vizuri, Kamara acheze vizuri, Elie Mpanzu, Kibisawala, Kibu Dennis Prosper, Leonel Ateba Mbida, Steven Desse Mukwala, wawaunge mkono kwa kuwashangilia mwanzo mwisho.
Lakini nalo hilo litafanyika kwa kuhakikisha viti vyote uwanja wa Mkapa vinajaa. Kila mmoja ahakikishe anatekeleza wajibu kwa kwenda uwanjani, na sio tu kwenda tu, ni kushangilia mwanzo mwisho. Ndio namna ya kuiunga mkono kama shabiki. Vinginevyo na wao watakuwa wameshiriki kukiwa na matukio mabaya. Sio tu kumzungumzia Kibu, na wao watakuwa na nafasi yao kama wanaingia uwanjani alafu wanakuwa kama kuku wa mdondo kimya. Wanasubiri goli likifungwa washangilie alafu wanatulia. Wanasubiri kanzu ipigwe washangilie. Hapana, ni kushangilia kila wanapofanya vizuri, kuvuzomea Al Masry kadri inavyowezekana hata pale wanapofanya vizuri. Hilo ni jukumu lao. Haya, tutakuwa tumemaliza ya watu ambao wahusishwe wale 11 ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja bana, mchawi wa Simba katika kupata mafanikio sio wazee wafupi, sio dua, sio sala na maombi. Sala, dua na maombi yanasaidia kisaikolojia, lakini asikudanganye mtu. Al Masry nao huyu anayeombwa Mwenyezi Mungu, na wao nao wanamuomba huyo huyo. Wanakesha kwa sala na maombi, wanakesha kwa visimamo vya usiku ili washinde. Sisi napo Watanzania, wana Simba watakesha kwa visimamo vya usiku, kwa sala na maombi, na wao nao wakikesha, hizi dua zinajicancel out. Sio? Yaani ukiomba vizuri kwa tunayemtegemea Mwenyezi Mungu, na wao wakiomba vizuri, hizo dua, hizo sala na maombi zinagongana juu, zinakatana. Kinachobaki ni benchi la ufundi, wachezaji wamejiandaa vipi kwa mechi. Hivi vingine vyote ni kisaikolojia tu tumetoka kuzungumza. Mchawi sio wazee wafupi, narudia tena, sio wazee warefu, sio wachungaji, sio mashehe. Hawa wanatoa support tu, lakini mchawi ni Fadlu Davids, kocha wa Simba, mtaalam, lakini na wachezaji wake katika kutekeleza mpango kazi. Wakifanya hivyo, wao watakuwa wametekeleza jukumu mama. Ili jukumu lingine, ninaposema sio wao, simaanishi sio muhimu, ni muhimu sana, tumetoka kuzungumza. Lakini mwisho wa siku tutamtegemea Fadlu Davids, tutategemea wachezaji 11 watakaopata nafasi. Na kimsingi mechi iliyopita dhidi ya Al Masry kule nchini Misri ilionyesha wanajitahidi, wanafanya vizuri. Kasoro walizozionyesha mpaka wakadhurika zinafahamika wazi. Moja, umakini katika nafasi ya mwisho kwenye kuweka mpira wavuni. Pili, uchoyo, kila mmoja anataka awe shujaa, arudi kwa mfano kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere apokewe na maua na mashada kwa Mbendo kafunga goli, ndio iliwaathiri Simba. Fadlu Davids hana baya kwa mechi ya kwanza dhidi ya Al Masry. Kuna watu wanamzungumza Fadlu Davids, ni kweli. Unaweza kumjadili kocha Fadlu Davids labda kwenye substitutions, kwamba labda alichelewa kufanya substitutions kwa baadhi ya wachezaji. Lakini ukiondoa hilo, Fadlu Davids mambo yake mengi yalitiki. Simba ilimiliki mpira asilimia 59, wenyeji Al Masry asilimia 41. Kocha ana baya gani hapo? Simba walipiga pasi 505, Al Masry walipiga pasi 348 japo wako nyumbani. Simba walipiga mashuti 18, 7 on target. Wale mechi nzima wapiga mashuti 7, mawili on target ndio kamba. Kocha anahusika vipi hapo? Sio hilo tu. Kwenye eneo la penalty Simba waligusa mipira mara 23. Al Masry kwenye eneo la penalty la Simba waligusa mara 9. Katikati ya uwanja mpira ulichezwa asilimia 51. Kwa Simba ulichezwa asilimia 19 tu. Mpira ulichezwa zaidi eneo la Al Masry kwa asilimia 30. Kuonyesha Simba waliifanya Al Masry icheze tunasema under the cosh. Yaani wamewabana, wanawabana pumzi. Lakini kwenye mechi zungumza vyote, swali linakuja ngapi ngapi? 2-2. Yaani matokeo, the results was against the play. Simba walionekana kucheza vizuri, lakini michuano hii cheza unavyoweza, piga visigino we, piga danadana we, ngapi ngapi? Kuna kipindi Leonel Ateba Mbida alikosa utulivu. Kuna kipindi Elie Mpanzu Kibisawala, Kibu Dennis Prosper, Jasha Ahoua, ubinafsi wanakaa kwenye nafasi nzuri, baada ya kupasia wenzao wafunge, wanataka wafunge wao, wanapoteza mipira. Unaona, ndicho kilichoathiri kwa kiasi kikubwa. Lakini kingine ni atakayepangwa kama nambari 9, kama mshambuliaji kinara, ajitahidi kusimama eneo sahihi ili huduma akiipata kutoka kwa watu wa pembeni, kwa Kibu, kutoka kwa Kapombe, kutoka kwa Shabalala, kutoka kwa Elie Mpanzu Kibisawala, azitumie vizuri, kwa sababu zikipelekwa huduma, mipira inapelekwa afu haitumiwi, ndio inawaathiri pia watu wa pembeni, nao wanaona nishapeleka mipira mingi, bora sasa nijaribu mwenyewe. Wacha nikupe mfano. Elie Mpanzu Kibisawala nambari 34 mgongoni. Siku ile mpaka mapumziko alikuwa hajajaribu kufunga shuti lolote. Badala yake alikuwa amepiga ametoa alitoa kama crosses kwa ufupi kwenye mechi ile 9 ya vipas na cross. Hakuna iliyotumiwa vizuri. Umeshaona? Kipindi cha pili naye akaingia hamu kwa ngoja na mimi nijaribu, kwa sababu Ateba Mbida alipiga shuti la kwanza dakika 27, kapiga shuti la pili dakika 52, shuti la tatu dakika 76, khalas. Yaani ndio mwisho mechi nzima mpaka dakika 80 anatolewa Leonel Ateba Mbida, alipiga mashuti matatu. Umeshaona? Ina maana nyingine zote hizi zilikuwa Simba wanaopiga mwingi, halafu yeye kama mshambuliaji kinara hapati fursa ya kutosha kuweka mpira wavuni. Aligusa mpira mara 22. Umeshaona?
Sasa matokeo yake ni nini? Elie Mpanzu Kibisawala ambaye kwenye mechi hii alitoa pasi 47 zimefika 45, ufanisi wa asilimia 96. Kipindi cha pili naye akaingia hamu sasa, goli nijaribu mwenyewe, kwa sababu kila alivyokuwa akijaribu kudribble mipira, kupiga chenga, yule beki wa upande ule ambaye ni Bahar El Muhammad, kwa sababu Al Masry walianza na mabeki wakati watatu, lakini juu yake akiwepo Ahmed Eid, Mpanzu alikuwa anafanya anavyotaka, anawaburuza kwelikweli. Alidribble mipira mara 5, kafanikiwa mara